Bwana, karibu tena. Kuna hili hapa jambo zito ambalo limeweza kuibuka katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na mama yake Aziz Ki, mama mzazi ameweza kuibua mazito zaidi na kudai kwamba Aziz Ki kwa sasa hajitambui, yani amerogwa. Hii hapa ni uthibitisho ambao kwa sasa unaendelea kutrendi baada ya kuweza kuandika ujumbe mzito huku katika mitandao ya kijamii akidai kwamba mwanae huyo Aziz Ki hajitambui kwa sasa, na hapa nakusomea kama ilivyoandikwa na baadhi ya mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuibua sakata hili zito ambalo kwa sasa limeendelea kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mama yake Aziz Ki, Sanati Ki, ameendelea kwa kusema hakuna namna, bwana mjanja ana mpango wake tayari, bila mama yake na bila familia yake tutafanya tukio hili. Na hapa alikuwa akieleza jinsi gani ameweza kuchukizwa na tukio hilo la mtoto wake Aziz Ki kuweza kufanya tukio pasipo kumhusisha. Hili sakata zito kwelikweli. Mama huyu ameweza kudai kwamba hebu chukulia mtu anaendesha tukio pasipo kuwepo na familia ya upande wake, jambo ambalo sio la kawaida, na hii inatokana na huyu jamaa anaitwa Harris ambaye ameweza kusababisha tukio hili la mtoto wake huyu Aziz Ki kuweza kufunga ndoa. Na hapa akaendelea kusema kwamba sisi, ngoja nikuambie kitu, wewe si mtu wa kupanga harusi ya mwanangu, wewe kiongozi maskini tu unayetaka kwa hali yoyote, kwa damu au moto, kumbakisha kijana huyu Tanzania. Unaweza kuandaa harusi yake ikiwa ana furaha, alhamdulillah, lakini usimtajie kile ambacho si kweli. Unatumia maisha yako kusema uongo, hiyo ni wewe. Usiweke familia hii thamani katika upuuzi wako, sawa? Usijali, atakuwa Mungu ni mmoja. Vipi nimekupa ruhusa ya kuandaa na wakati sipo, inakuwaje? Inakuwaje msichana anataka mwanaume bila kujaribu kujua familia yake? Ilikuwa sehemu ya mkataba wake, kazi na mpira na miguu, ndiyo hivyo, ameandika Sanati Ki. Haya ni maneno mazito ya mamake na Aziz Ki baada ya kudai kwamba mwanae amerogwa, mwanae kwa sasa hajitambui na Mungu ni mmoja, atahakikisha jambo hili basi mwanae atazinduka. Unakubali vipi kuolewa wakati hapajui hata nyumbani kwao mwanaume? Haya ni mazito kwelikweli, yameendelea kuibuka katika mitandao ya kijamii. Kumbe mama mzazi hatambui lolote kama mwanae anafanya tukio kubwa siku ya jana ya kulipa mahari. Mwanae huyo anakwenda kumuoa Hamisa Mobetto, kitu ambacho mama yake ameweza kukikanusha vikali katika mitandao ya kijamii kudai kwamba mwanae kwa sasa hajitambui na analolifanya halipo katika akili yake, lakini ataendelea kumuomba Mungu ili ampe ufahamu mwanae huyo Aziz Ki, kwa sababu jambo hilo yeye halitambui. Hayo ndiyo maneno ya mamake mzazi na Aziz Ki baada ya kuweza kuibuka siku ya jana jioni kuandika waraka kwa mwanae huyo Aziz Ki pamoja na Hersi kudai kwamba Hersi amechangia Aziz Ki kuingia katika jambo ambalo yeye hajapendezwa nalo, na ukizingatia Aziz Ki ana familia yake huko Burkina Faso, ana mke wake na watoto wa kike na watoto wa kiume. Jambo hili kiukweli linaumiza sana kama mama mzazi anaona mtoto wake anapotea na yeye kutokupata taarifa yoyote kama mwanae huyo Aziz Ki anamuoa mrembo huyo Hamisa Mobetto. Amedai kwamba Hersi huyu kiongozi wa klabu ya Yanga ndiye ameweza kumshawishi kijana wake huyo Aziz Ki kuweza kumuoa Hamisa Mobetto, kupanga kila kitu pasipo ruhusa ama tamko la mama mzazi wa Aziz Ki, na ukizingatia Aziz Ki tayari ana familia yake na ana mke na watoto huko Burkina Faso nyumbani kwao. Mama yake mzazi Aziz Ki ameibua mazito kwelikweli kudai kwamba mwanae huyu kwa sasa sio akili yake, yani hajitambui, huenda akawa amerogwa na ndio maana amefanya jambo hilo pasipo akili yake, jambo la kuweza kulipa mahari pasipo kumshirikisha mamake huyo Aziz Ki au ndugu wa upande wa mwanaume, yani ndugu wa upande kwa Aziz Ki. Hakuna hata ndugu mmoja ambaye ameweza kuhudhuria katika hilo tukio la Aziz Ki siku ya jana kuweza kulipa mahari. Kumbe ni ushawishi ambao Aziz Ki ameupata, pamoja na Aziz Ki kwa sasa hajitambui kwa lile ambalo analifanya. Na haya ndiyo mazito zaidi ambayo yameendelea kuibuka katika mitandao ya kijamii. Kumbe mama yake na Aziz Ki haitambui hii ndoa Ambayo jana imeweza kufanyika ya Hamisa Mobetto kuweza kulipiwa mahali. Ametoa maneno mazito sana kuweza kumlaumu Hersi kwamba mtoto wake huyo ajitambui, amerogwa na sio akili ya Aziz Ki. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.